Nashukuru Mungu kwa siku nyingine ametupa. Ni wiki ya Pasaka, ni juma la Pasaka, na ninatamani juma hili Jehova akumbuke kila moja. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo letu kuu liko mahali hapa, na ni vizuri kila mmoja aweze kujiuliza swali tunapoanza juma hili la maombi. Natamani kila mmoja aweze kuchukua moyo wake, mawazo yake, akaweze kumpatia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Chukua moyo wako, chukua mawazo yako, ukampe Bwana, ukamwambie Bwana, juma hili ni juma ambalo ninatamani ukaweze kunitembelea. Kuna kichwa chetu kuu kinasema Yesu unikumbuke. Yesu unikumbuke. Na kichwa kidogo ama chini yake subtopic inasema ya kwamba, kwa Kiswahili kinasema ama Kizungu kinasema repent and turn back to God. Repent and turn back to God. Tubu na umrudie Mungu. Ninaomba tusome kitabu cha Isaiah ambacho tulikuwa tumeguzia like an introduction. Isaiah chapter number 55 and verse number 6 and 7. Isaiah chapter number 55, 55, mstari wa 6 na wa 7 ni mistari yetu miwili ambalo tutaishughulikia leo, na ndio mistari ambao itatupa maombi ya siku ya leo na usiku wa leo na mchana wa kesho. This will be our prayer book.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya na aiache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Bwana bariki andiko.
Ujumbe huu ni inazungumzia mwito wa toba na urejesho. Unapoangalia kitabu hiki kuna mambo Mungu anaongea. Kwa hivyo jambo kuu katika kitabu hiki tukipata ama tunapoangalia ni toba na urejesho. Toba na urejesho. Tunamuona kama yule mwizi aliyekuwa msalabani alivyosema. Wakati Yesu alishikwa, wakati Yesu alipelekwa kwenye msalaba, alipopelekwa pale aliwapata wezi wako pale wawili, na msalaba wake ukawekwa katikati ya hawa wezi. Na alipotundikwa pale, kukawa mwizi mmoja ambaye alikuwa na ukatili sana, mwizi ambaye ama mtu ambaye hakuwa na moyo wa toba, hakuwa na moyo wa kuvunjika. Akamrushia Yesu maneno. Chini kule walikuwa wanamkejeli, na huyu mwizi pia aliyekuwa hapa juu pia akawa anarusha maneno kwa Yesu, akawa anasisitiza, mbona hata yako pale ajiokoe. Chini wanamwambia Yesu jiokoe, yule pia anaongea akiwa juu. Lakini kukawa na mwizi mmoja alipokuwa anamwangalia Yesu, kando na watu kuongea, alimwangalia Yesu, na kabla azungumze na Yesu akamkemea yule mwizi mwenzake, Akamwambia sisi tunastahili ghadhabu hii. Jina la Bwana litukuzwe. Akamwambia tunastahili ghadhabu hii kwa sababu kuna yale tumeyafanya, lakini huyu aliyewekwa hapa hajafanya makosa. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani mwizi anamkemea mwizi mwenzake na anamwambia tumefanya makosa na tunastahili kuwekwa hapa, lakini huyu aliyeletwa hana makosa. Mahali Yesu yuko, kama ni ukombozi unapatikana tu. Mwizi hakuhubiriwa, lakini the presence of Jesus on the cross made the thief to start repenting. Hallelujah. Uwepo wa Bwana kwenye msalaba. Na ndio sababu kila mara huwa ninaona wakati Mungu anapanga kazi yake, wakati Mungu anapanga mipango yake, hakuna mwanadamu anayeweza kuelewa. Wale waliomshika Yesu, yule aliyemsaliti Yesu, na wale waliokuja kumshika, na wale waliomhukumu wote, na hadi wakambebesha msalaba na wakamfikisha Kalvari pale juu. Kwa akili zao walielewa ni kwamba mission yao imesucceed. Walielewa mipango yao imefaulu, ya kwamba aliyekuwa anahubiri, aliyekuwa anaponya wagonjwa, aliyekuwa anafufua wafu, aliyekuwa anatembesha viwete, aliyekuwa anafanya vipofu kuona, hakutapatikana. Ninaamini walifurahi wapofu waliobakia watakao wakiwa vipofu, walifurahi viwete waliosalia watakaa wakiwa viwete, walifurahia watu walio wagonjwa watakaa na magonjwa yao, wakafikiria wamefulfill purpose yao. Lakini ninajua neno moja, licha ya Yesu kufika pale, wale walijua tunamaliza, walijua tunamhangika, haweze kufa na asiwahi patikana. Lakini Mungu ni nani? Wakati mwanadamu aliona amemaliza, lakini Yesu alianza huduma. Alipofika kwenye msalaba, hata kabla aongee neno, aliyewekwa akiwa mwizi akaanza kuokoka, akaanza toba, akaona maono, akaona makosa yake, akaona hatari yake. Licha ya Yesu kuwa pale, alienda ukombozi. Wanadamu alipoona wanaenda kumuua, lakini Yesu alipofika pale, mwizi akasema, mimi nimeiba, tunafaa kuuawa, lakini mwana huyo hastahili kuuawa. Yaani Yesu alipokuwa pale walijua sasa mission accomplished. Lakini huyu akamwambia, ukisoma yale maandiko, akaangalia hivi, baada ya kumkemea mwizi mwenzake, akamwambia Yesu, unikumbuke utakapoingia kwa ufalme. Akamwambia nikumbuke. Mwizi anasema nikumbuke, waliongoja kumuua. Aya, akaambia Yesu, mimi nikumbuke. Yesu akamwangalia, akamwambia neno moja, leo hii utakuwa na mimi, utakuwa na mimi, utakuwa na mimi. Mwisho wa Pasaka, hata kama umelemewa, hata kama umeumia, hata kama umekosea, hata kama wamekuongea, hata kama wamekucheka, hata kama wamekusulubisha, kuna neno moja, aliyekufa anafufua, anaokoa, anabadilisha, anakomboa. Walio wenye dhambi wanakombolewa. Yesu kufika alibadilisha historia. Mwizi alienda akijua historia yake yeye ni mwizi, lakini akamwambia Yesu, ninaomba utakapoenda unikumbuke mimi. Yesu naye akamwangalia, contact. Ukisoma maandiko inasema kwamba hata kama Yesu alikuwa na machungu, alikuwa na mwiba kwenye kichwa, watu wanamchekelea. Angalia neno moja ninajua, Yesu hakumsikiza huyu aliyemkejeli. Yesu hakusikiza wale waliowatukana. Alimgeukia yule aliyetubu, Akamwambia mimi ni mwizi. Akamwangalia kwa macho, akamwambia kuanzia leo utakuwa na mimi mahali ambapo ninaenda. Ninasema nini? Jehova anapoachilia ukombozi, hata mwanadamu aongee, hata mwanadamu akusimange, hata kama anaongea vile Yesu anakuona sio vile wanakuona. Walikuona kuwa mlevi, walikuona kuwa mwenye dhambi, walikuona haustahili, walikuona wewe ni ovyo, walikuona hauwezi, lakini Yehova anaangalia, akaangalia macho, akaangalia ya macho, alikuwa ni mwizi. Yesu hakuongea, akamwambia neno moja, leo hii unaenda na mimi. Naomba leo Yesu aende na moto, Yehova aende na moto, Yehova aende na moto. Unajua hata unaweza kuwa kanisani ukajipata umefanya makosa, watu watakuongea, watu watakusengenya, watu watakuongea mengi, lakini nikwambie neno moja, kile Yesu anaona sio ile watu wanaona. Kile ninaelewa, Yesu alipokuja akasema neno moja, sijakujia watu wazuri, nimekujia watu wabaya. Sijakujia watu wazuri, nimekujia wabaya. Hao wachawi, hao walevi, hao wanaosengenya, hao waliokataliwa, hao ndio nimekujia. Haleluya! Alikujia wabaya. Anasema Yesu alikujia wabaya, na ndio alienda msalabani kutoa mbaya pale, na akasema mtu aliye na afya hahitaji daktari. Wale wagonjwa, wale wagonjwa, wale wamjui Jehova, wale hawajaokoka, wale hawajakombolewa, hao ndio Yesu amekuja kuwakomboa. When the church has no sinner, he has nothing to do. Jesus anataka mtu aliye mwenye dhambi, anataka mwenye dhambi, yule alienda kwa waganga, yule aliyekuwa mchawi, yule aliyefanya mabaya, huyo ndio Yesu amekujia. Nikusaidie. Usiwe na mtu amekuja kanisani akafanya makosa ukaanza kumhukumu. Hapo ndipo mahali amekuja kupona. Nasema hapo ndipo mahali amekuja, hapo ndio mahali amekuja kupona. Hata kama alikuwa mlevi huko nje, hata akija akiwa mlevi, anakaa kanisani. Yesu akasema hao ndio watu mimi ninatafuta, hao walevi ndio watu ninataka. Aliangalia akasema ana shughuli na watu walio wazuri, tayari wanamjua, tayari wamempokea. Anataka wale ambao hawajampokea, wale hawamjui, wale hawamuelewi, hao ndio anasema jioni ya leo, wiki ya leo ninaenda na moto. Inakapomalizika maisha inabadilika, maisha inasonga. But very simple, remember me. Remember me. Church, wacha nikuonye. Usione mtoto wa mtu atakiwa kanisani. Hizi makanisa tunahubiri, kuna matatizo na kuna shida. Tunaishi Nairobi. Nairobi kuna vituko. Nairobi kuna watu. Unaweza hata lea mtoto wako vizuri, lakini mtu akamharibu. Sio mwanzo wa kumfukuza kanisani. Yesu akasema, angalia, kama alienda kuokoa mwizi, kwa nini kama alienda kuokoa mwizi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nairobi huwa nahubiri nasema, wakati mwingine nahubiri nasema kwamba Yesu akasema no one is perfect. Na ukisema wewe haujatenda dhambi, basi wewe unamfanya Mungu kuwa muongo. All of us are sinners. Na ndio sababu tuko kanisani, ndio sababu tunakaa kanisani. Kwanza hata uone wale wanakusumbua kanisani, uone kuna watu wanasengenyana wakiwa kanisani. Hapana, wamekuja kutibiwa, ni laini yao na siku yao haijawafikia, na ndio sababu wanaendelea kusumbua, sababu hawajaangaliana na Yesu. Wakiangaliana kuna toba, kuna msamaha, kuna wokovu. Haleluya!
Na Yesu. Yesu akamwambia leo nitakuwa na wewe. Lakini mwenye kiburi alibaki akiangalia watu vile wanatukana Yesu, anawaangalia na anapata mori. Wakimwambia jiokoe, na yeye pia anaambia Yesu, hata wewe jiokoe. Yesu anaangalia ni nani anamtafuta, ni nani anamwangalia. Wacha nikusaidie, hata kama umechafuka, hata kama umeharibika, hata kama haumjui Mungu, hata kama haujui maombi, hata kama hujui kitu chochote, ukimwona Yesu, ona Yesu, ona Yesu. The most important thing in the church, don't look at your pastor. Usimwangalie pastor wako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie kiongozi. Wale viongozi walitembea na Yesu, Petro alitembea na Yesu, wengine wakatembea na Yesu. Hata aliyekaa na Yesu ambaye ni Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti Yesu. Hata wakati watoto walikujia Yesu, waliomzunguka Yesu ndio wale waliowafukuza. Usimwamini mtu yeyote anakaa na pasta. Usimwamini kiongozi yeyote. Anaweza kuwa ni Petro. Wakati unataka kuokoka anakuzuilia. Nasema hata walizuilia. Hata yule aliyetembea na Yesu akamwambia Yesu, mimi nitakufa na wewe. Yesu akienda kwa msalaba, jamaa alikuwa amepotea. Nahubiria, wacha nibadilishe niseme hivi. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Church, let me tell you, sijui, I'm not offending anybody, lakini I'm teaching you one thing. Don't ever trust anybody who walks with a pastor. Don't trust any leader who walks with a pastor. Don't trust any leader who sits on the altar. Atakuzuilia. Wewe tafuta Yesu, tafuta Yesu, tafuta Yesu, tubu dhambi zako, tafuta Yesu, mwambie niko hapa, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Tafuta Yesu. We have, angalia hapa. Unajua hatusomi maandiko, hatuangaliagi maandiko, tunarukaruka maandiko. Andiko inasema ya kwamba wale waliomwekelea na wale ambao walikuja hapo chini wakiongea mengi, kuna tofauti ya hawa wezi wawili. Kuna mmoja aliyekuwa mkono wa kulia, yeye hakuongea kitu, macho yake yalikuwa kwa Yesu, akiinuliwa yanamwangalia, alipowekwa yanamwangalia, ilikuwa ina observe. Lakini huyu ambaye aliconcentrate na watu hakufika, hakufika. Wiki hii focus on Jesus, focus on Jesus, focus on Jesus. Ndio huyu alitubu akasema sisi ni wezi. That's why sina time ya kuambia mtu kuja utubu. Toba ni wewe na Mungu wako. I'm not God. I say I'm not God. Hata kama ulimtusi mtu, usije kuniambia nimekuja kutubu. Mimi sio Mungu wako. Wewe tafuta Mungu wako, mwambie nimekosa, mwambie nimekosea, Jehova mimi nisamehe na ninakuhitaji leo. Who gave you permission to go to repent before your pastor? Who gave you the permission? Hawa wezi waliiba. Walienda kutubu kwa mwenye waliibia. Walienda kutubu kwa mwenye waliibia. Lakini huyu aliangalia Yesu akamwambia, mwizi. Mwenyewe alimwambia mimi. Anaambia mwingine, Yesu anasikiza, anaambia wewe, si tuliiba na wewe. Wewe inafaa ufunge mdomo. Huyu jamaa amekuja hapa hana makosa. Unajua mtu aliye na roho ya toba haongei mengi. Mtu aliye na roho ya toba hakuna siku ataongea mambo mengi, hakuna siku atajiulizia mambo mengi. Aliyeelewa toba atanyamaza na kuanza kutubu yeye mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu mimi uko sana na dini. Na ndio sababu nikiwa kwenye dini ndio walinisaidia, lakini nilikataa. Nilikataa sababu walikuwa wana mislead mtu.
Wanakwambia mtu, imagine you can stand here na mwingine anakwambia simama hapa anza kutubu. And then wewe hausemi makosa yako. Sasa yeye anakwambia useme. Lakini nyinyi mlizaliwa mahali wameokoka. Mimi nilikataa. Nilikuwa hapa naona wakati wa ubatizo mnapangwa laini usiku, mnapangwa, mnapangwa, mnapangwa. Na wale walikuwa wanakuja kutubisha watu ni mama assembly. Wanawapangisha hapa na mama tu wako huko, wanangojea kubebea watu manguo. Wanasimama huko nyuma. Hao wanakuangalia hivi. Hao wanakuambia anza kugonga mguu chini. Usame, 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 usame. Lakini anakuambia nini? Usame, usame. Nilikuwa mlevi, usame. Anakuambia alikuwa mlevi. Yeye ndio anasema sema nilikuwa mlevi. Na wewe tu, wewe ni mjinga, hujui maandiko. Unarudia ndani unasema nilikuwa mlevi. Nilikuwa natukana watu. Na unasema nilikuwa natukana watu. What are you doing? Si usome maandiko wakati mwingine uelewe. Dini inapoteza watu. Nakwambia ukweli. Mimi hawezi niambia niseme wewe mimi nikwambie ati sema nilikuwa mwizi, na wewe pia unasema nilikuwa mwizi. Tuliiba na wewe. Wewe ni nini unaongea? What are you saying? What are you saying? Nilikuwa mkora. Sasa wanaangalia kama msichana vizuri. Kaambia wewe ni msichana, simama hapa. Wanaanza. Useme. Na waongee kitu ya maana. Na huyu ni mama mzee. Alafu anakuambia sema mambo ya usichana. Anasema mambo ya usichana. Na yeye ni kishosho na wewe unarudia mambo ya usichana. Unajua sijaona wapumbavu. Ndio maana ninasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wewe tu ni msichana lakini kimzee hata kikujangi hiyo siku kimekuja juu kimejua kitabeba nguo, kikimaliza kipewe bahasha kiende na kikule ugali na nyama na kiende. Huyu mwizi alitubu mwenyewe. Ama haikuandikwa alitubu mwenyewe? Si alisema tunastahili kuuawa? Si alisema? Pastor Mgana alienda kwa akamwambia anza kusema nilikuwa mwizi. Na ndio sababu niliambiwa wakati mwingine ninaharibia mahali wanakulia. Kwa sababu niligundua ujinga moja. Pastor amekuhubiria, pastor amekuhubiria wokovu. Na hata after all wengi wanaobatizwanga hawakuangi wameokoka, wanabatizwa kwa sababu watu hawako. Si ni kweli? Ni kweli ulikuwa huko? Si ulishuhudia? Sasa kama Benayo achukue huyu. Sasa huyu ndiye amekubebea nguo. Huyu amekubebea nguo. Sasa huyu unasema yeye ndio baba ya, unasema ndio baba wa kiroho. Na kwa sababu una upumbavu mwingi, ukishabatizwa na unamuita baba wa kiroho, nani anakufulia nguo? Nani anafua? Sasa una heshima gani? Nilikuwa naongea tu lakini nijue maswali. If he's your spiritual father, you need to serve your father, not your father to serve you. Anakufulia nguo. Sasa hizo wewe umekaa hapa vizuri umetulia. Anakuambia obemwea. Usiende nje. Wewe ni bibi harusi. Sasa mwenye naita baba yako wa kiroho ako busy sana na sabuni ya kipande. Anaosha nguo zako. Anaosha, anasugua shati yako vizuri, alafu anaanika vizuri. Hata hana haya, wanakupea mpaka za ndani, unapeana mpaka ya ndani, anakuoshea. Ujinga, total madness. How can you give your spiritual father or your spiritual mother to clean your clothes? If kama huyu ni spiritual father wake, na mimi pastor nilihubiri ukaokoka, mimi ni nani? Who am I? And you cannot have two fathers. I say you cannot have two fathers. Sasa wewe kama ni baba yake na mimi niko hapa nahubiri, mimi ni nani?
Sina ubaya. Sina ubaya. Ukimwona Yesu utafanya yaliyo haki. Utakaa tu kwenye toba. Jina la Bwana litukuzwe. Isaya amezungumza hapa na anazungumzia kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Jina la Bwana litukuzwe. Mtafute Bwana maadamu. Hebu rudia hapo uone. Leo ni introduction. Kama unangoja naendelea tunamaliza. Uliza jirani, sasa pastor amekukwaza mapema.
Inasema
Ngoja, huwa ninasema hii kanisa sio dini. Huku sio dini. Huku ndio ninasema sio dini. Yesu alisema amekuja kutafuta wabaya, si ndio? Sasa huku kumejaa watu. Sasa hata kama wewe ni mgeni na umeingia kanisa na unaona mtu anakuongea vibaya, anakusengenya, mumeletwa wote, ni venye yeye hajarespond dawa. Hajaingia. Cause kuna magonjwa mengine ukiingia unapanga painkiller kwanza. So wewe kama unafikiria utaingia kanisani uache kusengenywa, enda kaa kwako. Kama unaingia kanisani unafikiria utapendwa na watu, kwenda kaa kwako. Ndio sababu mimi nasema hata usinipende. By the way, mtu kama mimi sipendekangi. Mimi ukinipenda uko na shida. Mimi unipende niko na shida cause mimi hata nitakugonga tu. Juu ulikuwa umenipenda na nikikugonga wokovu imeisha. Hebu soma usikie venye Mungu alimtuma Isaya. Tusome haraka.
Nasoma hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Tafuteni Bwana maadamu Tafuteni Bwana maadamu.
Anapatikana.
Mimi na wewe tumtafute, na tukimtafuta atapatikana. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba Jehova anapatikana kwa watu ambao wanamtafuta yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo yeye yuko, lakini anangoja mtu aende kumtafuta. Yeye anakuona, anaelewa maisha yako, anaelewa matatizo, lakini anasema mtafute yeye maadamu anapatikana. Aha. Condition ni moja ya kwamba lazima wewe ufanye nini?
Mtafute.
Aha, aha.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Muite maadamu yeye yuko karibu. So yuko, lakini anangoja mtu afanye nini? Yesu yuko, Jehova yuko, lakini anangoja ni nani atakaye muita. Aha.
Mtu mwovu na aiache njia yake.
Aha. Condition ni nani? Mtu aache. Kwa hivyo nini nazuia Bwana asipatikane? Amesema mawe iache njia zake. Amesema miti iache njia zake. Imesema mtu muovu na aache. Kwa hivyo wiki hii kuna zile njia tunaenda kuacha. Nasema juma hili kuna njia lazima tutaiacha. Nasema amesema mtu muovu. Ambia jirani tumekuja leo sisi waovu. Mwambie sisi waovu hii Pasaka. Wewe kama mtu anakuchukianga na kwambia wewe ni mbaya, mwambie uko right. Sasa juma hili. Na by the way, wewe unataka upendeze watu kanisani, uko na nini? Yaani watu wakuongee vizuri ukiwa church. Wakupende ukiwa church. Na nakusaidia hapa. Ukiwa hapa na umezungukwa na wandugu na wadada 10 wanakuambia wewe ni mzuri, jua uko useless. Jua wewe uko. Yesu alifanya mazuri. Yesu alifanya mazuri. Walimpenda. Alifufua wafu. Walimpenda. Alitoa mapepo. Walimpenda. Aliponya viwete na viziwi. Walimpenda. Sasa wewe ni nani? Mzee jirani, tumianga upstairs mzuri. Ukikaa church.
Nimesema umuongeleshe, na kama umuongeleshi wewe ndio uko na kasoro. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya.
Na mtu mbaya na aiache mawazo yake.
Tena mtu mbaya awache
Mawazo yake.
Toba inaingia, toba inapatikana, inaanza na njia zako. Uachane na njia zako. Ukiachana na njia zako, kuja kwa mawazo, badilisha mawazo. Kama ni mabaya, achana nayo. Kama yanakupoteza, achana nayo. Kama yanakuangusha, achana nayo. Toba haipatikani kama mawazo ni mabaya. Foundation of deliverance, foundation of repentance ni mawazo. Imesema na wachana na nini? Ambia jirani, tatizo lako ni vitu wewe unapenda kufikiria. Mwambie shida yako tu ni mambo yale unapenda kufikiria. Shida sio mchawi, shida sio waganga, shida sio waliokulaani. Shida yako ni mawazo yako. Na ndio inasema mawazo mabaya. Unajua mawazo mabaya ni gani? Nimaliza mahubiri. Mawazo mabaya ni gani? Kutukana mtu, kudharau mtu ni mawazo, si ni ukweli? Si unaona tuko sawa? Na wewe hujaitukana mtu, lakini nikusaidie, kuna mawazo mabaya. Kuna mawazo mabaya ambayo yatafanya toba yako haitapita, ambayo inafanya toba yako unafanya zero work. Mawazo mabaya ni kama unakuja Pastor Ogulo anakuambia ninaona Mungu atakubariki, endelea kuja kwenye maombi, Mungu atafungua njia zako. Sababu una mawazo mabaya, unasema pastor ananiambia nini? Ananiambia nini? Niende kuomba, niache kujishughulisha, naenda kuomba. Hiyo mawazo tu ya kukana kile umeambiwa ni mawazo mabaya. Nikusaidie mawazo mengine. Wangapi wako na mitungi ya maji kwa nyumba yao? Nauliza vitu za ujinga sana. Mitungi ya maji. Tunaachaga kwa mfereji tuchotee maji. Wangapi tuko nao wote? Inua mikono. Sijasema kuna shida, kila nyumba ina mitungi. Haina shida. Una uhakika hizo mitungi zote, hizo vifuniko ni zako? Una uhakika kati ya mitungi zote mifuniko ni zako? Wakati mmoja ilipotea, mawazo ikakuja, uchukue ya jirani uweke kwa yako. Hiyo mawazo ilikuambia kuliko maji yako iharibike, juu huyo jirani hayuko, badilisha kifuniko na ukauke macho. Nimesema na mtu mbaya njia yake na pia mawazo ya kuiba vifuniko. Ambia jirani, huyo ni wewe. Wewe huyo ni wewe. Huyo ni wewe. So hiyo mawazo uliyokuwa nayo ya kumuibia jirani kifuniko. Ambia jirani, wewe umeokoka, hauna kifuniko ya mtu kwa kibuyu yako. Na unaingia church, hauna kifuniko ya mtu ambayo sio yako kweli tu. Na mtu mbaya, wakati uliokota pegi ya wenyewe chini, una uhakika pegi zako zote ni zako? Ulipookota uliuliza hii ni ya nani? Kile ulifanya ulisema hesabu ya pegi zako imeongezeka. Na mtu mbaya, si unaona tuko sawa? Eh? Hebu malizia hapo.
Sema hivi, yeye Amrudie Bwana.
Huyo mtu arudie Bwana. Kwa hivyo ili umrudie Bwana, jambo la kwanza, njia zako mbaya wacha. Jambo la pili, mawazo mabaya wacha. Jambo la tatu, uweze kumrudia Bwana. Si ni toba? Ukisema leo sitakuwa nabadilisha vifuniko za jirani, si uoni ni toba? Umeacha. Hiyo ni njia ya kuiba vifuniko, umewacha. Unajua mawazo mabaya nilikuwa naeleza, naambia watu kuna vitu vidogo, si tunaangalianga vikubwa, lakini kuna vitu Nikuulize, uko hapa, uliwahi wakati wa mvua ulipanguzi yako dasta ya jirani matope na ukang'arisha na yako?
Vidogo.
Juu jirani hakukuona. Jirani hakukuona na hakukuweko. Na ukapanguzia tu na ukapita. Ni nini hiyo? Nini ilikutuma upanguzie dasta ya jirani? Nini ilikutuma huko? Basi. Nikiamrisha Jumapili asubuhi tuingie morning devotion. Ni mimi ndio pastor wa kanisa. Alafu wewe ukose kuingia. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo ilifanya usiingie? So ni Mungu alikwambia usiingie maombi asubuhi? Ni Mungu aliongea? Nini ilianzana na wewe ukiwa kwa kitanda? Ikakwambia aje? Nitaenda ibada ya saa ngapi? Na mtu mbaya. Kwa hivyo hata wanaweza kuja kanisani na ni wabaya. Sasa jirani, si Pasaka ni tutubu tu, tuache maneno. Ambia jirani, jirani mimi naona tu. Hiyo ndio tuko sawa sisi wote. Mtu wewe umekopa sukuma alafu unabadilisha njia. Nini ilikwambia ubadilishe njia? Uliambia tu mwenzako nisaidie 50 bob kesho jioni. Alafu ilipofika jioni ulipita haraka ukaingia wapi? Nini nilikupitisha? Na mtu mbaya. Ambia jirani shortcut. Kama hauna, uko na deni ya wenyewe na ulikataa kulipa, ulihepa, wewe unahesabika mtu mbaya, na hiyo mawazo ilifanya uhepe. Toba haipenyi. Unajua kuna watu wanaishi wakitubu, lakini alikukopa shilingi 10 na hajawahi kukurudishia mpaka wa leo, na kanisani anatubu. Wewe ukisema tu Mungu nisamehe, anasema wewe hauna roho. Mbona mnaangalia chini? Niangalie. Na mnajuana. Mnajuana. Kwanza rafiki yako ulimkopesha na rafiki yako na umeshindwa kumuitisha. Maandiko yanasema huyo mtu ni mbaya, sababu ulipompea alikwambia maneno. Na saa hizi mawazo ili inaanza kumwambia sijali, hiyo ni kidogo, siwezi mrudishia. Kwani 10 bob ni nini? 50 bob ni nini? Mpaka nakwambia ni 50 bob unaweza nidai. Na wakati alikuomba, saliona ni kubwa inamsaidia. Ambaye jirani na mtu mbaya. Kumbe tatizo ni nini? Kwa hiyo anasema ukiachana na hiyo sasa mrudie nani? Very simple. That is repentance. That is true repentance. Jina la Bwana litukuzwe. Si Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana atupe neema ya toba.
Amen.
Toba iliyo haki.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo tumeambiwa tu. Njia zetu tu tuache, na mawazo mabaya tuache. Na mawazo mabaya sio eti ya kwamba lazima mtu, hapana. Unajua unaweza enda kutafuta kazi Kuna watu wamesoma na kuna wale hawajasoma na mko laini, lakini mawazo yako mbaya inakwambia mimi na masomo yangu mimi siwezi kutisha kazi, wale wamesoma waende wapate kazi. Wewe unakaa huko unasema mimi sio mtu nilisoma. Mawazo. Uliza jirani, unafikirianga vitu kama hizo? Si unaona hata ukikaa kwako bado unafanya dhambi. Hata ujifungie kwako na uweke kafuli kubwa kwa mlango. Mimi sitaki maneno na watu. Mawazo mabaya. So unatorokea wapi? Eh? Unatorokea wapi? Huwezi torokea kwa toba. Maandiko yamesema suluhisho ni uache. The only thing, just let it. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Jehova atusaidie juma hili, atupe neema ya toba, atusaidie kwenye toba. Tuangalie yale maneno tumepuuza, hayo ndio tutoke ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Ninapomaliza, hata sitamaliza manake yale amebakia ninamalizia online usiku saa 6. Ile nimebakisha leo nitaenda online saa 6 usiku, hapo ndo nitamalizia ile imebaki. Gai. Kwa sababu pia mawazo yako imekuuza. Mawazo ya mtu ilimwambia tu vizuri, afadhali nikae tu na katululu kangu, hata kakianguka kananga hasara. Mawazo mabaya. Ama niache kwenda dipa huko. Unajua kuna mtu anasema hii. So namalizia hapo, nimefika na nimefika hapo na siendelee. Tukutane online. Sema jirani, mkutane na Bishop online saa 6. Saa ngapi? Saa ngapi? Ndio nitakusaidia leo usilale mapema. So nikishamaliza kufundisha hii imebaki. Hii imebaki yote nafundisha online usiku. Alafu nitakupa vipengele vya maombi. Sasa uombe hiyo maombi alafu uende ulale. Unaona vile? Jina la Bwana litukuzwe. Si Baba tusamee. Si Baba tusaidie. Si Baba tusaidie tu wapendwa. Kwa sababu tunahitaji toba. Na toba ni kwamba wewe ona makosa yako na useme kweli nimekubali hii ni makosa. Mwizi alisema mimi nimeiba na ninafaa kuuawa. Lakini akamwambia Yesu, hata kama nafaa kuuawa si unikumbuke tu. Kwa hivyo jioni ya leo ninaomba kila mmoja amwambie Yesu, niko hapa unikumbuke. Inua miguu, simama kwa miguu zako. Umwambie Bwana, niko hapa, naomba unikumbuke. Jioni ya leo ambia tu Bwana nikumbuke, usiniache leo. Juma hili usiniache. Mwambie tu nikumbuke jioni hii ya leo baba yangu. Msimu huu.